Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kila mmoja, kila shabiki, kila mfuatiliaji wa mambo ya entertainment, hasa swala la zile couple za baby mamas wa Diamond Platnumz, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch lakini na Zari the Boss Lady. Kila mmoja amekuwa kama vile akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao hawako sawa, lakini hapa mimi leo ninakupa big no. Bwana, Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady ni watu ambao wako sawa, lakini kitu ambacho kinawafanya wasiwe sawa ni mashabiki pekee. Mashabiki ndio ambao wamekuwa wakiwagombanisha Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch kwa sababu hatujawahi kuona directly Zari the Boss Lady akamtagi Tanasha Donna Oketch, lakini hatujawahi kuona directly Tanasha Donna Oketch akamtagi Zari the Boss Lady, bali tu kuna maneno ambayo Zari the Boss Lady alishawahi kuyaandikaga na watu wakahisi kabisa maneno yale pale yalimwendea Tanasha Donna Oketch, ambapo alizungumzia ni jinsi gani ambavyo wanawake wamekuwa wakijirahisisha kwa wanaume, ambapo tuliona kabisa kama vile alikuwa anamgusia Tanasha Donna Oketch kwamba alikutana na Diamond hivi ikawa vile, siku chache tu akaenda ghetto, sijui siku chache akapewa ujauzito. Basi maneno yakawa mengi kama hivyo hapo, ambapo watu wengi waliweza kukoti kabisa kwamba vile lile dongo la Zari the Boss Lady lilikuwa linamwendea Tanasha Donna Oketch, ambapo watu wengi ndipo ambapo walianza kuongea sana na wakaanza kumlaumu sana Zari the Boss Lady kutokana na kitu kile pale. Lakini at the end of the day tunaona kila mtu amekuwa na maisha yake. Tanasha Donna Oketch amekuwa na maisha yake, Zari the Boss Lady amekuwa na maisha yake, Diamond Platnumz pia amekuwa na maisha yake. So kitu hicho hapo cha Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady kimekuwa kama vile kikiwakomesha wambea, kwa sababu wote hawa wameonekana kutokufanya kitu chochote ambacho kina wadisrespect ama kina mdisrespect mmojawapo kati ya wao, bali kila mmoja ameendelea kufanya maisha yake, kila mmoja ameendelea kufanya vitu vyake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwakomesha mbea day after day, kwa sababu watu wangeamini kabisa siku moja Zari the Boss Lady angeweza kumchamba live Tanasha Donna Oketch, lakini pia waliamini siku moja Tanasha Donna Oketch angeweza kumchamba live Zari the Boss Lady, lakini ni kitu ambacho hakijaweza kutokea. Alafu kitu kingine ambacho unachotakiwa kujua ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana uzungu mwingi ndani yake, na ndio maana amekuwa hasumbuliwi na vitu vidogodogo sana ambavyo vimekuwa vikiendelea katika social media, vimekuwa vikiendelea katika mitandao ya kijamii. Bali Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa strong female artist, lakini pia Zari the Boss Lady ameendelea kuwa na boss lady wake. So bwana, ugomvi wa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady tunaweza kusema kwamba hautabiliki wala si ugomvi ambao uko active vile, kwamba eti utasema ugomvi wa Tanasha Donna Oketch na wa Zari the Boss Lady unaweza kufanisha na ule ugomvi wa Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto. Ni tofauti sana kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo cool na mwanamke ambaye hahitaji maneno mengi sana kutoka upande wowote. Ni mwanamke ambaye anajua kabisa yeye anafanya nini katika maisha yake, na hicho hicho ndo anachoendelea kukifanya, na anahakikisha kwamba anafika mbali kuliko pale alipo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kinamsaidia Tanasha Donna Oketch katika maisha yake, na ndio maana tunamuona kabisa hateteleki hata kidogo katika maisha yake. Amezidi kuwa mwanamke famous, amezidi kuwa mwanamke mwenye akili timamu, amezidi kuwa mwanamke ambaye anajielewa sana kwa kila kitu. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ana kila haki, ana kila sababu ya kuweza kumpigia kelele Diamond Platnumz juu ya Naseeb Junior. Kama Tanasha Donna Oketch angeamua basi angeweza mpaka kumshtaki Diamond Platnumz, lakini tu kimekuwa kitu ambacho kimekuwa kikimuuma tu mwenyewe Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana akili zake timamu na anajua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. So kitu cha Diamond Platnumz yeye kama yeye kuweza kumuabandon Naseeb Junior ni kitu ambacho kimekuwa kikimliza sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa hakubali kitu hiki hapa kiendelee ku happen, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa sasa hivi ameonekana kama vile hajali chochote ambacho kinatokea kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimuumiza sana Tanasha Donna Oketch juu ya mwanae Naseeb Junior, kwa sababu anaamini kabisa mwanae Naseeb Junior ni mmoja kati ya kinga na ngome imara ambazo zitakuja kuimarika sana hapo baadaye. So angehitaji aishi vizuri sana na awe mtoto bora sana katika maisha yake. So bwana, ndoa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz imezidi kuwaumiza sana watu vichwa, kwa sababu kila siku kimekuwa kikizungumziwa kitu kipya. Any day anytime ambayo itakuwa imekata, kila mtu amekuwa akizungumza kitu ambacho yeye amekuwa akikijua. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikikata watu sana maini, na kila mmoja amekuwa haelewi kwamba ndoa hii hapa jamani, lini inatokea ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona mahusiano ama wanapenda kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja ni kama vile anavutiwa sana kuona wawili hawa hapa wapo in relationship. So kitu hicho hapo kinakuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kinakuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bana kitaweza kuhappen, lakini hatujui ni lini, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anaonekana kuwa busy na maisha yake kwa Tanasha Donna Oketch lakini na Diamond Platnumz. Lakini mimi nina imani tu soon as possible familia hizi mbili zitakaa na kila mmoja ataweza kukubaliana kitu gani ambacho kifanywe ili waweze kufunga ndoa kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini bwana Diamond Platnumz lazima ijulikane kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa baby mamas wake. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo labda atakuwa anakumbuka, kuna vitu atakuwa vinamchoma, vinamuuma. So kitu hicho hapo tunakiona kabisa dhahiri, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuguswa na kile kitendo ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kuondoka katika mikono yake, na ndio maana vitu vyote hivi hapa ambavyo vinaweza kuhappen tunaviona, na haya yote anashindwa kukubaliana kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile amekubaliana kuacha wanawake wote, lakini hajakubaliana kumwacha Tanasha Donna Oketch, na hii yote ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch tunajua ni mwanamke wa aina gani, na ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ana quality gani. Sio ni lazima Diamond Platnumz angeweza kudata tu, hata kama ni nani yule, lazima angeweza tu kudata, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunajua ni jinsi gani ambavyo wapo, lakini pia ni jinsi gani watu ambao hawakei kwa dada ambao yeye amekuwa ameshawachoka. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch tumeona akifanya vitu tofauti tofauti, ili mradi tu kama vile amchokonoe Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.